بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، leo kwa taufiki ya Allah tabaraka wa taala tunatarajia kukamilisha vitenguzi vya Uislamu vilivyobakia, tukiwa katika risala ya Nawaqidul Islam. Jana tulimalizia katika kitenguzi cha 8 ambacho ni kuamini uchawi, na uchawi ni janga kubwa ambalo linaisumbua jamii ya wanadamu, na wale waliopewa mtihani wa kuwa wao ndio wachawi wanajiona kwamba wao ndio mabingwa katika dunia, na wanajiona kama wao ndio mwisho wa kila jambo, lakini wanasahau kwamba wao sio wachawi wa mwanzo. Kabla yao kulikuwa na wachawi, na uchawi wao Qur'ani ikausifu kuwa ni uchawi mkubwa, lakini hawapo leo duniani, na wala uchawi wao haukuwasaidia chochote kuwazuilia na yale ambayo yamepangwa na Allah tabaraka wa taala juu yao. Lakini tukatahadharisha watu wajiweke mbali na tabia za uchawi. Nini ingine kwa maiki ingine kwa ha ile kushika hiyo ile ndogo ya kamba. Kwa leo tutaingia katika kitenguzi cha 9, an-naqidu tasi, kitenguzi cha 9. Tuone kwa kitenguzi cha 9 katika vitenguzi vya Uislamu. Man i'taqada anna ba'd an-nas ha cha 8, hatukusoma cha 8 jana, tumesoma cha 7. Hala an-naqidu thaminu, kitenguzi cha 8. Jana tulimalizia kitenguzi cha 7, leo tunasoma kitenguzi cha 8. Mudhaharatul mushrikina, mudhaharatul mushrikina, kitenguzi cha 8 ni kuwasaidia na kuwapa nguvu washirikina, wa muawanatihim, na kuwasaidia wao, Ala almuslimina, katika kuwafanyia madhara Waislamu. An-naqid athaminu, kitenguzi cha nane, min nawaqid alislami, katika vitenguzi vya Uislamu, katika vitu ambavyo vinaharibu Uislamu wa mtu. Mudhaharatu almushrikina wa muawanatihim ala almuslimina, ni kuwasaidia na kuwapa nguvu washirikina dhidi ya kuwapiga na kuwadhulumu na kuwanyanyasa na kuwadhalilisha Waislamu. Neno mudhahara na muawana ni neno moja mutaradifa. Mudhahara maana yake ni muawana, kwa ni neno mutaradifa. Na kusema mutaradifa maana yake ni neno ambalo limejirudia mara mbili. Mudhahara maana yake ni muawana, na yameletwa kwa ajili ya kuweka mkazo na kusisitiza juu ya jambo hilo. Na kuwasaidia makafiri kwa kuwadhuru Waislamu na kuwapiga Waislamu na kuwaua Waislamu ni jambo linamtoa yule anayefanya hilo katika Uislamu, kwa sababu neno mudhahara linabeba almuwala, kupenda na kujiweka karibu na mtu fulani. Jambo kama hilo, mtu kumnusuru mtu, kumpenda mtu, kumfanya kuwa ni wali wake, akiwa na sifa hizo zitampelekea yeye kumtetea yule na kumfanyia uadui kila atakayemfanyia uadui kipenzi wake. Kwa hiyo kuwasaidia washirikina dhidi ya Waislamu ni dalili ya kuonyesha kuwapenda wao kuliko kuwapenda kwao kuwapenda Waislamu. Na aya ambayo imekuja katika kitenguzi hichi ziko nyingi, lakini sisi tukaandika moja. Ya ayyuhalladhina amanu, Allah sema ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Allah, la tattakhidhu alyahuda wan nasara, la tattakhidhu alyahuda wan nasara, musiwafanye mayahudi na manaswara auliyaa, mukawafanya kuwa ni vipenzi wenu. Ba'dhuhum awliya'u ba'd, wao kwa wao ndio vipenzi, wao kwa wao ndio vipenzi. Ninyi Waislamu hawezi kuwa vipenzi wenu. Waman yatawallahum minkum, atakayewatawalisha akawapenda akawanusuru akawapa nguvu dhidi ya Waislamu, akapenda itikadi zao, akazipenda ibada zao, akayapenda mambo yao, akayachukia mambo ya Waislamu, fa innahu minhum, basi huyo ni miongoni mwao. Inna Allaha la yahdi alqawma adh-dhalimin, hakika Allah tabaraka wa taala hawaongozi watu madhalimu, watu waovu. Suratul Maida Aya 51. Kwa hiyo aya zinazokataza Waislamu kuwafanya vipenzi na wasaidizi makafiri washirikina ni dhambi, ni kosa, ni aya nyingi katika Qur'an. Tumeitaja aya moja iliyo katika Suratul Maida aya 51, na aya kama hiyo pia imekuja katika Ali Imran katika aya ya 28. Aya kama hiyo Allah anasema la yattakhidhul mu'minuna alkafirina awliya, siku zote waumini wa Kiislamu hawawafanyi makafiri kuwa ni vipenzi wao, min duni almu'minina, kinyume cha Waislamu wenzao. Waman yaf'al dhalika, atakayelifanya hilo, falaisa min Allahi fi shay'in, huyo hatakuwa na nafasi yoyote kwa Allah tabaraka wa taala. Sawa sawa, eh? Na hatakuwa na hoja ya kujitetea kwa Allah, illa an tattaqu minhum tuqah, isipokuwa afanye vile kwa sababu tu ya kujilinda na shari zao na fitina zao na mabalaa yao, kama vile anawasaidia lakini hayuko nao. Ushaelewa? Yaani unafanya ili usalimikane na zile fitina na mabalaa yao, lakini sio moyo wako ukunjuke kwa ajili ya hilo, hapana. Na hii ilikuwa Maka, Waislamu walitolewa na Makuraishi wakashiriki kwenye vita kupigana na Waislamu wenzao. Waislamu madhaifu waliokuwa Maka wakalazimishwa, lazima utaingia vitani. Watu wakajikuta wanaingia, lakini hawana nia kupigana na ndugu zao Waislamu. Sasa mtu kama ataingia katika jambo, labda anaishi katika nchi ina makafiri wengi, ni ya kwao, ndio wenye nguvu, ndio wenye sauti, wakamtaka jambo ambalo linaweza kumletea fitna katika dini yake na maisha yake na damu yake, basi akaingia kulifanya kwa sababu tu ya kutafuta salama ya kusalimika na ile fitina. Umeelewa vizuri? Mfano, nitoe mfano mmoja. Baba yako na mama yako wana uadui sana na dini na wanaichukia sana dini, na wewe bado mtoto unalelewa nyumbani, baba yako na mama yako ndio wanakusimamia, lakini wakakutaka jambo fulani usilifanye, na ukilifanya atakukuta madhara. Basi angalia njia ya kujificha na kulifanya lile jambo, lakini katika sura ambayo si ya kuonyesha umeridhika na ile hali. Umeshaelewa? Na itakapoona kwamba kuna sehemu unaweza kupata nguvu, wajomba wakakusaidia, makaka labda, au fulani jirani anaweza kukusaidia, basi hapo sasa hauna haja wewe ya kujidhalilisha kwao na kujinyongesha kwao kuingia katika maasi. Mfano mwingine itokee mathalan, haijatokea, itokee mathalan serikali ikatangaza kwamba sasa hivi tunasikia kuna jamaa hawataki kupiga kura, tunakupiga kura itakuwa ni lazima, na kura ya safari hii sasa itakuwa kwa mstari. Leo wanaume mtaa fulani, kesho kila mwenyekiti wa mtaa apange watu wake mtaani, hesabu ndio kura za mwaka huu zitakuwa hivyo. Na ule wake atakayebakia nyumbani miezi 7 jela au miaka 3 jela. Hapo sasa hamna budi illa an tattaqu minhum tuqa, utakwenda kwenye foleni ukahesabiwe. Lakini hii ya kuingia ndani, hiyo mbona jepesi. Hiyo ukiingia ndani kura yako imeharibika. Kwani kuna tabu, unaingia peke yako. Unafika unachukua karatasi unalikunja unaliingiza ndani kwenye box, unatoka zako. Umempigia nani? Hakuna aliyempigia.
Unarudi wakihesabu hii imeharibika, inawekwa pembeni, ndio wewe ushaharibika. Maanake ukiambia lazima wote asipatikane mtu ambaye hajapiga kura. Jamani, mimi sihusiki na haya mambo, atakayepita nimemridhia, nyie piteni tu. Hii Waislamu gumu, lakini yaani tunachagua madiwani mtaani afu sema tusigombee. Sasa Waislamu tutakuwa wapi? Kwa hiyo mtu anaweza kuingia katika mambo yale ambayo ni mazito kwa sababu ya kutafuta salama ya yeye kujinusuru na zile shari na fitna na mabalaa ambayo yanaweza kumkuta. Wa yuhadhirukum Allahu nafsahu, na Allah anakutahadharisheni na adhabu alizoziandaa kwa wale watakaokiuka sheria zake. Wa ila Allahi almasir. Tufahamiana vizuri. Naam. Lakini pia katika Suratul Nisa'i Allah akaleta kemeo na kuonyesha madhara, akasema bashiril munafiqina, wape bishara wanafiki, watu waovu ambao wanadhihirisha Uislamu na wanaficha ukafiri katika nafsi zao. Suratul Nisa'i aya 138 mpaka 139. Alladhina yattakhidhuna alkafirina awliya, watu ambao wanawafanya makafiri ndio vipenzi wao, min duni almu'minina, kinyume cha waumini. Akimuona kafiri anacheka na kufurahi, akimuona Muislamu anamkunjia sura, wala hataki kumsalimia na wala kumsemesha. Hii ni tabia mbaya sana wako nayo baadhi ya watu, hasa akikuona wajipamba pamba na mambo ya dini, wajipamba na mambo shaairi za dini, ndio anakuchukia zaidi. Hapendi kuwaona watu kama hawa. Sasa mimi siwapendi sana hawa watu, bora nimuone mwizi na mchawi kuliko kuona hawa watu wenye ndevu mbele yao. Yaani wazichukia ndevu mpaka kiasi hicho jamani? Basi ungeumbwa Salima. Kama ungeumbwa Salima kuna mtu angekupigia kelele. Mbona wewe mwenyewe unazo wazinyoa kila siku? Ziache, kama ukiziacha mwezi zitakuwa zitakuwa ndefu hizo. Sasa mtu sasa, mimi ninawachukia watu wenye ndevu kuliko ninapomchukia mwizi na mchawi. Bora mwizi na mchawi kuliko watu wenye mandevu hao. Hawa wajilipua. Hapana bwana, sisi tujilipui bwana. Sisi tujilipui bwana. Sisi tuna huruma kuliko baba yako na mama yako. Sawa sawa. Ahlu sunnati wal jamaa, hakuna watu wana huruma na umma kama watu wa ahlu sunnati wal jamaa, hakuna. Hakuna kabisa. Siku moja Umar ibn al-Khattab ambaye ni mmoja katika ahlu sunnati wal jamaa kaja ofisini kwake kafanya kazi zake, mara anaingia msikiti na muona mzee wa Kiyahudi kwenye mlango wa msikiti. Ambaye mzee wa Kiyahudi utafuta nini kwenye mlango wa msikiti? Nasema mimi bwana nina njaa bwana, nimekuja kuomba chakula. Mzee wa Kiyahudi anakuja kuomba msikitini. Omar akawaambia, muandikieni fungu katika Baitul Mali, huyu atakuwa anapewa kila siku posho yake, kila mwaka, kila mwezi atachukua fungu katika Baitul Mali la kumtosha kutumia mwezi mzima. Mzee akaandikiwa ratiba. Ni mzee wa Kiyahudi, sio mzee wa Kiislamu huyu. Hiyo huruma umeipata wapi wewe? Kuna kiongozi mwenye kusikia na huruma kama hiyo? Wanayo ahlu sunna peke yake. Kaulizwa Umar, mbona huyu ni Myahudi kafiri? Naambiwa huyu alipokuwa kijana alikuwa anatoa jizya, huyu alikuwa anatoa kodi katika nchi yetu. Sasa kisha kuwa mzee lazima tumtunze sisi, tumlee mpaka atakapokufa huyu. Angalia Uislamu ulivyokuwa mzuri. Kwa hiyo hakuna watu wanahuruma kama Ahlus Sunnah wal Jamaa. Tufahameni vizuri. Kwa hiyo kuwasaidia na kuwapa nguvu makafiri dhidi ya kuwaua Waislamu na kuwapiga vita Waislamu, hili ni kosa na hili halifai, na mtu akifanya ni moja katika mambo yenye kumtoa katika Uislamu. Na hii inaonyesha muwalatu, na muwalatu ni mapenzi ya moyo. Sawa sawa, eh? Moyo wako ukapenda, ukaelekea na ukawanusuru, ukawa unawasifu makafiri, na hili ni tatizo kubwa kabisa. Baadhi ya vijana huichukua dalili hizi nilizozisoma ambazo ni chache, ziko nyingi katika Qur'ani, wakazinasibisha kwamba unaona leo Marekani inapopiga nchi za Kiislamu alafu nchi za Kiarabu zinafurahia tu. Kwa hiyo nchi za Kiarabu wote ni makafiri.
Hizi kauli si mwazijua. Tunasema hizo kauli haziingii kwanza hapo. Sehemu ya kwanza mnazilazimisha. Lakini sehemu ya pili, wale watu wanaopigwa na Wamarekani ni makhawariji. Wanaopigwa na Wamarekani ni makhawariji, makhawariji ambao wanamuitakidi asiyewakubali kuwa ni kafiri. Makhawariji wanawakufurisha Waislamu wenzao kwa kutokuwaunga kwa mkono tu basi. Lakini Mtume pia aliweka ahadi kama atakutana nao atapambana nao awaue kifo cha Thamud. Na Mtume akawazungumza makhawariji ndiyo sharru qatla tahta adimi samaa, ndio vifo vyao vibaya zaidi, maiti mbaya katika maiti zilizoko chini ya ardhi ni makhawariji. Lakini Mtume akawaita makhawariji kwa ni kilabu nar, majibu ya motoni. Na mafisadi, ufisadi unaofanywa na makhawariji hawa wa ICC, ama Al-Qaida ama Al-Shababu, ufisadi wao ni mkubwa na unaleta madhara katika dini kuliko manufaa. Bali mtu kama yule endapo ataingia, ukimwacha bila kumtolea taarifa na ukawahi kumdhibiti mapema, basi wa kwanza kukua ni wewe. Kabla hajaenda kuua kanisani atakuua wewe kwanza. Na ndio msimamo wao, tuwamalize kwanza hawa wanafiki, alafu tutawafuata makafiri. Yadauna ahla al-awthani, wanawaacha watu wenye kuabudu masanamu, alafu wanakwenda kuua Waislamu. Mtu anakuja na bomu msikitini analipua. Yeye kwake anaitakidi kupiga bomu msikitini ndio jihadi. Huyo mzima huyo. Anawaua watu wamesujudu, wanamsujudia Allah. So, huyo akipigwa na Marekani sawa sawa. Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo haingii. Mfano, kuna mwingine alikuwa auliza wakati wapigana wa Saudia wanakwenda kuwapiga mashia wa Yemen, mbona wanapiga Waislamu wenzao? Mashia sio Waislamu. Unasemaje mashia ni Waislamu? Mashia sio Waislamu. Mashia wanamkufurisha, wanakufurisha masahaba wa mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mashia wanamvunjia heshima mpaka mtume mwenyewe. Mashia wanamuita Aisha ile suratul Baqara, maana yake ni sura ya Aisha. Baqara ndio Aisha. Maana Aisha ni Baqara, Aisha ni ng'ombe. Yaani mashia wanaitakidi Aisha ni nani? Ni ng'ombe. Na Aisha ni mke wa nani? Kwa hiyo mtume alikuwa ameoa ng'ombe. Sasa watakuwa Waislamu hao? Hao sio Waislamu. Na wale wa Saudia kwenda kuwasaidia kuisaidia serikali ya Yemen ni kwamba nchi ile ishakusudiwa ichukuliwe iwe nchi ya Kishia. Tufahamiana vizuri. Kwa hiyo mashia sio Waislamu, hata kama wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Bani Hanifa walikuwa wanasema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah, na walipigwa na masahaba, au sio? Kwa mtu kusema hivyo sio hoja. Kama vile makadiani wakisema la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah ndio dalili kwamba Waislamu. Hapana. Tayeb. Tumekielewa kitenguzi hichi. Wal mudhaharatu, na neno mudhaharatu maanaha, maana yake almuawanatu, ni kuwasaidia. Wal mudhaharatu almushrikina wa mudhaharatu almushrikina ala almuslimina, na maana ya ibara ya neno mudhaharatu almushrikina ala almuslimina i'anatu alkuffari an qitali almuslimina, i'anatu alkuffari an qitali almuslimina, ni kuwasaidia makafiri katika kuwapiga Waislamu, wa adhiyati almuslimina, na katika kuwaudhi Waislamu. Tufahamiana vizuri eh? Kuwasaidia makafiri watu waovu katika kuwapiga Waislamu, hilo ni kosa.
Ufahamu vizuri? Naam. Au kuwaudhi, kawasaidia makafiri wanawaudhi Waislamu, na wewe ukawa unawapa nguvu wale makafiri katika kuwaudhi Waislamu wenzako. Na bali kwa hali ya dunia yetu ya sasa imefikia hatua kafiri anaweza kumuonea Muislamu huruma kuliko Muislamu wa kizushi kumuonea Muislamu wa sunna huruma. Ili nyinyi mlijue. Yaani mzushi anamchukia Muislamu wa sunna kuliko anavyomchukia Myahudi na Mnaswara na mshirikina. Watu hawapati taarifa za Waislamu wala kutoka kwa Waislamu. Wanawapelekea taarifa ni watu Waislamu. Waislamu fanya kadha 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 kadha. Waislamu wana 1 2 3 4. Muislamu zako zungumza habari zako, na anampa plani adui yako atakumaliza vipi. Ukimuuliza tatizo ni nini, una ndevu, kanzu yako fupi, umesali Idi kabla yake. Jamani, ni haya tu basi ya kufikishani katika hatua mbaya kiasi hicho. Kwa hili ni la kuchukua tahadhari, sawa jamani? Na yafaa mtu kudhihirisha kwamba yeye hawapendi watu hao pale atakapokuwa na nguvu ya kudhihirisha. Maana wakati wa mtume walikuwa na nguvu Waislamu, mpaka mtume akawaagiza masahaba zake wakipita njiani, wewe wanawabana makafiri, washirikina wanawabana kwenye njia, wasiwape nafasi wakatembea kwa uhuru. Wakati nchi ilikuwa na nguvu. Na wala mtu anaweza akafikiri kwamba kuwasaidia makafiri na kuwapa nguvu makafiri, wewe hata kusherehekea sherehe zao pia ni tatizo. Ni dalili ya kuwapenda hiyo, ni muwalatu kufari hiyo. Muislamu anasherehekea Krismasi kama ya kwake, kuku wanachinja, vyakula wanapika, watoto wavaa nguo, na wewe ni Muislamu. Wewe Muislamu gani wewe? Hilo ni jambo baya sana, madhambi makubwa sana hayo. Umeona vizuri? Kwa hiyo an-naqidu at-tasi'u, kitenguzi cha tisa, hicho kimeeleweka nadhani. Man i'taqada anna ba'd an-nas yas'ud al-khuruj an shari'ati Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, yeyote ambaye ataitakidi kwamba kuna baadhi ya watu wao inawafaa kutokuwemo katika sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, inawafaa kutokuwemo, yani kutoifuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, kama wasi'a al-Khadira, kama ilivyokuwa yamfaa Khidri al-khuruju an shari'ati Musa, kutoka na kutokuwa ni mwenye kuifuata sheria ya Musa alayhi salam wa ala nabiyina afdalu salatu wassalam. Fahuwa kafirun, basi mtu huyo atakuwa amekufuru, ameritadi kutoka katika Uislamu. Mtu ambaye ataitakidi kwamba kuna baadhi ya watu wao inawafaa wakawa nje ya sheria ya Mtume, yani wakawa hawaifuati sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na wao wako katika ummati Muhammadi. Na hii ni itikadi ya kiwalii na kisharifu. Hizi ni itikadi za kisharifu. Huku kwetu alhamdulillah tumesalimika kidogo na mambo ya kiwalii na mambo ya kisharifu sharifu. Wapo masharifu wachache wachache, lakini hawajafikia ile magwiji wa kisharifu na kiwalii. Lakini katika mikoa ya pwani, Bagamoyo huko kule kwenu pia, au sio? Tandahimba huko, Mtwara huko, wapi, Huko kuna mawalii wa ajabu. Nilimuona mmoja kavaa tasbihi mpaka inaning'inia. Yaani tasbihi inafika miguuni. Ushawahi kuiona? Tasbihi hii, tasbihi. Kwanza lile dubwasha lake lile nani moja lile goroli lile. Utafiri zile goroli za nani wachezea watoto zile. Kubwa la hivi. Halafu hilo kalivaa shingoni linafika miguuni. Alafu kavaa vilemba viwili. Ha? Nikamwambia dereva, mzee ukimpa lift huyu hatukai, itakuwa tabu. Aliomba lift mmoja. Nikamwambia ukisimama akapanda huyu bwana na sisi hatufiki tunapokwenda. Maana tena namna ya kumlingania itakuwa ngumu. Ataanza kutulingania yeye huko ndani. Itakuwa tabu. Kama unasikia kuna watu wanakunywa maji ya wenzao wakinawa ni huko. Yaani shekhe akinawa yale maji watu wanayagombania. Wanakunywa, wananawa, wajipaka baraka zake. Kulikuwa na mzee mmoja wali sharifu, yeye ilikuwa ikifika asubuhi atoa kiti chake aweka pale nje ya nyumba yake. Kila anayepita lazima akambusu. Kila anayepita yeye akupi mkono yako yekea hivi. Wewe kazi yako kwenda kubusu pale, shika, unachumu, unaenda na safari yako. Sharifu. Na usipofanya hivyo unaweza kupata laana wewe. Na hizo ni itikadi zao. Mtu atembea na bendera kutoka kijiji mpaka kijiji, kabebelea bendera. Mwenyewe anaitakidi ile bendera ndio peponi tayari kaishaingia. Hao, lakini alhamdulillah huku kwetu hawapo, huku kwetu wako mpaka msimu wa Maulidi. Hivi mwezi ujao wataanza kutembea kwenye zefe. Lakini pia hata wakitembea washachoka. Nadhani wameshakubakia wachache, au sio? Vijana wao wanaona haya kurithi. Vijana wao waki wenyewe lakini saa kweli kuna ujinga, lakini huko kutembea na bendera umezidi sasa. Na Allah atawajalia wataacha tu. Kwa hiyo kuna watu wao kisheria hawafuati sheria ya Mtume. Yaani wanaweza wewe mkatoa dhana wenyewe hawaendi kuswali. Sasa sisi hatuna ulazima wa kuswali, sisi mawalii bwana. Sisi mawalii wa Allah sasa. Mimi naweza nikakaa hapo kwa fikiri mimi kumbe nasali hapa. Tulikuwa tukienda kutembea Malindi, Lamu huko Mambrui, ndio wamejaa huko. Mmoja ilitokea, kuna mmoja alifariki mmoja katika vitongoji vya Malindi. Lakini alikuwa mtu atoka bara, lakini sharifu. Sharifu alikuwa akiishi bara huko, akaja akafia kule pwani. Akasema hii ni bahati yetu sisi, huyu hawezi kwenda, hasafirishwi huyu. Atazikwa hapa hapa huyu. Akazikwa pale. Wale wa kule wakaja, bwana. Sasa tufanyeje jamani mashehe? Ambenye chukueni huu udongo wake wa kaburi mkajenge kaburi lingine kule. Kweli watu wakachukua udongo wa kaburi wakaenda kajengea kaburi. Wanakia. Udongo wa kaburi ukaenda kujengewa kaburi lingine. Yaani udongo wa kaburi umechukuliwa kutoka Malindi Mombasa huko, umepelekwa bara huko. Wameenda kujenga kaburi watu hapo wanaliabudu kaburi. Wakitaka kuomba hawapati tabu ya kwenda tena kule kwa sharifu wao aliyefia mbali. Pale pale tu. Na kuna msikiti mwingine ulikuwa na kaburi ndani ya msikiti, una kaburi. Halafu angalia kama tulivyosoma kwenye tauhidi, wanakuwa ni wale watu waovu ndio wanakuwa masharifu wao na ndio wanakuwa mawalii wao. Mzee mmoja akatoa kiwanja cha msikiti. Yeye mwenyewe atakusali bahati mbaya, yani akisali bahati mbaya. Lakini kwa sababu hana watoto, hana wa kumrithi, akaona mimi nikifa sasa itakuwaje? Mimi nyumba yangu natoa wakfu. Kwa hiyo akajenga kijimsikiti hapo na huku mbele kabanda kake kakabaki. Mara ile mzee akafa. Alipokufa wakamtoa wakamzika msikitini. Kwa nini? Kwa sababu ndo katoa kiwanja cha msikiti na ni walii huyu, ni sharifu, sio mchezo kutoa kiwanja cha msikiti. Basi hilo tu. Ile hali imekwenda, vijana wakawa wanajipanga watafanyeje kutoa kaburi msikitini. Ikaenda ikaenda ikaenda, Allah akawapa taufiki vijana. Mimi nimeenda Mombasa nimekuta hilo kaburi. Na mimi nikajua jeneza litakaposwaliwa. Nikakaa nasubiria jeneza liswaliwe. Nilichelewa kusali asr. Jamaa ananiambia vipi?
Naona kama kuna jeneza la kuswaliwa. Anambia hilo kaburi. Na wale waliokaa pale wanaabudu pale pale, wanaomba dua wale. Ah! Ndio mara yangu ya kwanza kuona. Mimi kwa sijawahi kuona. Hizi shuka za jeneza hizi ndio zimefunikwa pale. Hizi shuka zimefunikwa watu kurusi, sijui ndio zimefunikwa pale juu. Kwa hiyo kwa sisi tuliozoea majeneza ya kwetu hapa, tunajua ile jeneza tunataka kuswalia. Na wazee wamekaa pale mbele, wamekaa pale na tasbihi zao. Ndio kwamba kumbe ni kaburi lile. Watu wasubiri kuabudu tu pale. Sasa vijana mpaka wanafikia kulivunja, wale makahaba wanaojiuza usiku walikuwa wakikosa soko wanaenda kwa wale wazee pale. Wale wazee wanawaombea, wale wana makahaba wanawapa hela wale wazee, wale wazee wanawaombea dua wakapatia wanaume huko. Vijana wakasema sasa hii hali imekubuhu sasa. Basi wakajipanga vijana wakaenda wakavunja ile kaburi usiku. Saa 8 usiku yule mlinzi wa msikiti akaingia ndani wakamfungia, funga milango yote. Maana ana chumba chake. Yule jamaa akaingia ndani ya msikiti akaenda akakitia kufuli kile chumba. Hawezi kutoka tena. Kuja kusema kwenye spika kupiga kelele haiwezekani. Walipokifunga kile chumba chake cha mlinzi wakaanza kazi. Wakavunja lile kaburi, wakafukua, wakaenda wakamzika yule mzee huko, mifupa ile wakapeleka wakaenda kwenye makaburi mengine. Ile tukio sijasimuliwa. Hilo mimi mwenyewe niko Mombasa hivi. Sasa wajia wazee wamekuja asubuhi wakuta kweupe pale, hamna kitu kweupe. Vijana wamefagia vizuri, wametandika kapeti nyingine safi kabisa. Kuja wazee wanakuta hamna kitu. Hawa watakuwa ni vijana wa Kiwahabi hawa, makafiri hawa. Wameondoa kaburi la Sharifu. Wallahi yule mzee Allah msame, asemaje? Mahala palipolala Sharifu utukufu wake hauondoki. Tutajenga tena. Pakapigwa ukuta pale, ikajengwa tena. Na hamna kitu. Hamna kitu. Allah akaja akajalia ule uongozi wa msikiti ukaondolewa madarakani. Wale waliokuja sasa, jamani, kama hamna kaburi tunaweka ukuta wa nini, tunamaliza nafasi tu ya msikiti, tuondoeni ndio wakaondoa. Lakini bado kuna watu wanakalia itikafu pale. Wanakalia pale itikafu. Kwa nini? Kulikuwa na kaburi ya Sharifu pale. Balaa kubwa. Kwa huku kwetu tumshukuru Allah kama hapa Tabora, si liko moja tu lile Rufita pale, usio. Rufita lingine liko Mihogoni kule, walianza kujengea vibanda tangu alipokufa Mavumbi, naona juhudi zimesimama. Juhudi zimesimama, naona siku hizi hawaliendelezi tena. Wanakwenda watu wachache siku moja moja tu. Ile Rufita ndio wakadiria wamelibeba hilo. Hilo la kwao ile. Kadiria wako pale Rufita wanaabudu kaburi pale. Ijumaa wanakwenda na siku zaidi pia utawaona pale. Hata siku moja tunasalia jeneza mle ndani. Sisi tunasalia jeneza, wenyewe wanakohoa kwenye kaburi. Sisi hatukusema, wakatoka wenzao, wazushi wenzao wakawapa, jamani, hata jeneza hamji kusalia bado muendelea tu kukohoa. Tangu mmekuja mnakohoa tu, watu wamesoma Qur'ani mpaka wamemaliza, mpaka tunataka kusalia jeneza, njooni msalie jeneza. Wakaambia hivi, hii inashinda jeneza. Wana akili mbaya wale. Wala hawakuja kusalia jeneza. Hawakuja. Wakaendelea mpaka tunabeba jeneza na wenyewe wanamaliza sasa. Na kulitokea msiba siku ya Idi. Mtihani mkubwa sana. Kwa hiyo kuna watu, mtu atakayetakidi kwamba kuna baadhi ya watu kwao inawafaa kutofuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyokuwa yamfaa Khidri kutofuata sheria ya Musa. Khidri alikuwa ni nabii, sawa jamani, katika wakati wa Musa, na Musa alikuwa hamjui. Musa siku moja akajigamba mbele za Bani Israila kwamba aliulizwa swali, kuna mtu ana elimu kama wewe? Akaambia hakuna. Katika Bani Israila hakuna mwenye elimu kuliko mimi. Ikawa amejinyanyua. Alipojanyanyua Allah akamwambia, yupo mja wangu ana elimu kuliko wewe. Musa akamwambia, sina nataka nikasome kwake. Naomba unionyeshe huyo mja wako nikasome kwake. Angalia Musa alipokuwa na pupa ya elimu. Tayari ni msomi, lakini kasikia kuna msomi mwingine anasema hapana, nikasome kwa huyo msomi mwingine. Musa akapewa ishara na Allah tabaraka wa taala atampataje na atamkuta wapi, na ishara yake ikawa ni yule samaki aliyokwenda naye. Akaondoka Musa na kijana wake wakenda.
Wakatembea masafa marefu sana, hatimaye wakafika pale, wakapumzika, wakainuka kuendelea safari. Samaki wakamsahau pale. Musa omba chakula kwa kijana wake, ambia pale pale tulipokuwa tumekaa ndo nimesahau pale, chakula kimbakia kule. Wakarudi wakamkuta Khidri. Musa amwambie, nataka nije kusoma kwako, niwe na wewe pamoja nisome. Akamwambia, utaweza? Hautaweza wewe kusoma kwangu, kusoma kwangu hautaweza. Akamwambia, inshallah utanipata mimi mwenye kusubiri nitaweza. Akamwambia, sasa twende, sio tuingie darasani, twende kwanza tutembee kuna darasani pa kusomea. Ile safari yetu usiniulize chochote, utakachoona ninakifanya usiniulize, kaa kimya. Masharti ya kujiunga na chuo. Sasa wamekwenda wataka kuvuka bahari, wameomba lifti. Lifti hata nauli hawana, wampewa lifti tu. Mara Khidri achukua nyundo, teso, anza kutoboa ule mtumbwi wa watu, jahazi la watu analiharibu. Musa akaona du, hata kama niliambiwa siulize, sasa hii haiwezekani bwana. Akamwambia, vipi bwana, mbona unaharibu jahazi la watu wanatusaidia? Basi nilikwambia usiniulize. Aka basi bwana, sikuulizi tena. Wakaenda safari yao, wakavuka. Tembea tembea mtaani, wakakuta watoto wadogo wanacheza. Khidri akachukua kisu akamchinja mtoto. Musa akamwambia, kwa nini unaua nafsi ambayo haina haki? Haina haki ya kuuliwa, unaua. Nilikwambia usiniulize. Musa akabasi, hili la mwisho. Nikikuuliza tena, sasa hapo utakuwa na haki ya kuzuia kuingia darasani. Haya, safari wamekwenda wakaomba ugeni katika kitongoji. Wageni wanahitaji kukaribishwa mahala pa kufikia, jamaa wakawakatalia, kijiji kizima wakawakatalia, hawataki. Sasa Khidri na Musa mara wakauona ukuta wa nyumba unataka kuanguka. Khidri akaanza kufanya kazi ya kujenga ukuta. Sasa maji yako wapi? Miti iko wapi? Udongo uko wapi? Anaanza kujenga ukuta. Musa akamwambia, bwana, sasa kama unataka kufanya hii kazi, ungewaambia tulipe chakula, tumekosa, maji hakuna, pa kufikia hakuna, watu hawana wema, halafu tunawajengea bure tu. Ambia bana, basi huu ndio mwisho wa safari yangu mimi na wewe. Kwa hiyo nitakuelezea yale yaliyokushinda kuvumilia. Mtume asema, lau sabara akhi Musa, lau ndugu yangu Musa angelisubiri, tungejifunza vitu vingi kutoka kwa Khidri. Lakini sio mchezo hiyo. Hiyo interview yake. Hiyo interview sio ya kawaida hiyo. Sasa Khidri amwambia, ama lile jahazi lilikuwa la vijana wanafanya biashara yao, na katika ule mji tuliokuwa tunakwenda kuna mfalme dhalim anachukua kila jahazi zuri. Kila jahazi likiwa zuri la kwake hilo. Na wale vijana wanapatia riziki, kwa hiyo nikaliharibu ili waendelee kufanya kazi ya kupata riziki yao. Nisingeliharibu jahazi lilikuwa zuri, wangenyang'anywa kule, wasingepata kitu. Ulikuwa unajua katika elimu zako hiyo? Kabla kitu. Kapata faida elimu ya kwanza hiyo. Ya pili amwambie yule mtoto niliyemuua baba yake na mamake wanampenda sana. Wanampenda sana yule mtoto, na wazazi wake ni wazazi wema. Wazazi ni wema, lakini kwa mapenzi ya mtoto watapotea wale wazazi. Hivyo Allah akaniamrisha nimchinje yule mtoto, alafu atawabadilishia mtoto mwingine mwema, yule hawafai. Unaweza kuwa mtoto wako unampenda afu anakufa sasa. Na sio mshukuru Allah kwa sababu hujui Allah kakustiri na kitu gani kule mbele kwa yule mtoto. Na wazazi wana tabia ya kupenda sana watoto. Hiyo ni maumbile, au sio? Hiyo haiepukiki hiyo. Mtoto ni tunda la moyo. Ndio unashangaa mtoto anavuta bangi, basi na bahati mbaya hiyo ataacha tu. Mpaka anakuwa jambazi kwa sababu ya mapenzi ya mtoto. Kwa hiyo wazazi wakabadilishiwa mtoto. Wazazi ni wema, lakini mtoto ni muovu, na wazazi wanampenda na Allah anawapenda waja wake wema hawa. Akaona Khidri mkate kichwa huyu wa mziki, halafu nitawapa mwingine mzuri kuliko huyu. Umeelewa? Ile ilikuwa ya ngapi? Ni pili. Ambia ama ule ukuta niliojenga Ni ukuta wa watoto wawili mayatima katika ule mji. Baba yao alikuwa ni mtu mwema sana, na baba yao akaweka mali yake ya urithi watoto wake chini ya ule ukuta uliokuwa unataka kuanguka, na watoto hawajafikia balege. Na lengo la kuweka pale ni kwamba wale watoto wakifikia baleghe watakuja kuikuta ile mali yao pale, watachukua urithi wao. Kwa Allah akaniamrisha mimi nimjenge ule ukuta mpaka wale watoto watakapokuwa wamekuwa vijana katika baleghe yao watakuja kuchukua mali waliokuwa na baba yao, kwa sababu baba yao alikuwa ni mtu mwema. Musa akawa amesoma haya matatu na ziara yake ya kusoma imeishia hapo. Tumefahamana vizuri. Sasa hapa ndo wale masufi na wenyewe wanapashika. Si unaona Khidri hapa eh? Alikuwa sio mfuasi wa Musa. Kwa hiyo hata sisi mawalii wa Allah sio wafuasi wa Musa, na ndiyo maana katika itikadi zao utaona baada ya salati subuhi wanapeana mikono msikitini. Nyie hamjui hiyo. Na baada ya salati asri wanapeana mikono msikitini. Na wakipeana mikono, watu wa siku hizi wengi hawajui kupeana mikono. Wale wazee wa zamani wakati sisi tunasoma kwao walikuwa wanapeana mikono, ukimpa hivi unampa tena na hivi, alafu unainua kidole hivi unamgusa kwenye kidole chake gumba, kwa sababu wanakwambia Khidri kidole chake cha gumba hakina mfupa. Kwa ile ukipeana peana ukamgusa kidole unaweza ukambahatika Khidri wewe. Khidri hajafa mpaka leo. Na Khidri anakuja msikitini baada ya salati subuhi na baada ya salati ya dhuhuri. Hiyo ni itikadi hiyo. Si tusomeshwa na wazee wetu hiyo wakati tunasoma soma dini, kumbe ya uongo. Na tukawa tunakuwa tunajua Khidri hajafa, yuko hai mpaka leo. Jamani, Khidri wakati wa Musa. Usifikiri Khidri ni wakati wa Mtume Muhammad. Khidri ni wakati wa Musa. Karne ngapi huko? Alafu anakuambia yuko hai mpaka leo na anakujaga la asiri. Sasa wewe waulize wale wazee wako, kwa nini wapeana mkono baada ya swala la asiri? Wewe ukirudi nyumbani waulize. Shehe, hebu nisaidie, ule mkono baada ya asiri waga wa nini? Mbona adhuhuri hampeanagi mikono? Adhuhuri hampeani mikono, magharibi hampeani mikono, wala isha hampeani mikono. Mwapeana mikono baada ya salati subuhi na baada ya salati la asiri. Kwa nini? Chipukizi wengi hawajui. Lakini wale wa zamani zamani wanajua, au sio mzee Haji? Wewe ulibahatika kumpata Khidr hata siku moja? Kwa hiyo hiyo ndio hali. Kwa hiyo watu wanaitakidi hivyo, na hiyo ni itikadi mbovu na ni itikadi chafu, na sio itikadi ya Muislamu kwamba Khidri mpaka leo yuko hai na anakujaga msikitini baada ya salati asubuhi na baada ya salati al-asri. Dalili ambayo imekuja katika masala haya ni hadithi ya Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Abdurrahman ibn Sakhara radhiyallahu anhu anasema Mtume amesema sallallahu alayhi wa ala alihi wasallama, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, namuapa yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake. Yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake. Na hii ni dalili inaonyesha kwamba Allah ana mkono. Hii ni dalili ya kuonyesha kwamba mkono ni sifa miongoni mwa sifa za Allah tabaraka wa taala. Sawa sawa. Mtume amesema walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, walladhi nafsu Muhammadin biyadihi, na muwape yule ambaye nafsi ya Muhammad iko kwenye mkono wake, naye ni Allahu tabaraka wa taala. Na ahlu sunnati wal jamaa wanafasiri yadu, wanafasiri neno mkono kama mkono, kama alivyosema Mtume na kama alivyosema mwenyewe Allah, bal yadahu mabsutatani biyadihi almulku wa huwa ala kulli shay'in qadir. Tufahamana vizuri. Biyadihi malakutu kulli shay'in wa ilayhi turja'un. Mkono wake Allah unafasiriwa kama mkono, wala haupewi jina la nguvu, wala haupewi jina la rehma, wala haupewi jina la izza. Inapewa jina ni mkono, mkono, kwa sababu Allah na mtume wanajua Kiarabu kuliko viumbe wote. Tufahamana vizuri. Na wala hakuna majazi hapo kama wanavyosema maibadhi. Pia Msimu unaitwa. Yeah. Kwa hiyo Mtume anasema la yasma'u bi, hata usikia ujumbe nilokuja nao mimi, hatosikia maneno yangu mimi, ahadun min hadhihi al-umma, mtu yoyote katika umma huu hata usikia ujumbe nilokuja nao mimi, mtu yoyote katika watu wa umma huu. Mwajua ummati Muhammad umegawanyika katika sehemu mbili. Sehemu ya kwanza inaitwa ummatul ijaba. Ummatul ijaba ni Waislamu waliokubali ujumbe aliokuja nao Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hii ni sehemu ya kwanza ya umma. Na sehemu ya pili ni ummatu da'wa, ni umma wa watu ambao wanaendelea kulinganiwa, Mayahudi, Manaswara, washirikina, wapagani. Hawa na wenyewe ni ummati Muhammad, wanaitwa ummatu da'wa, umma ambao unaendelea kulinganiwa ili uingie katika Uislamu ambao ndio dini ya kweli, dini ya mitume wote wa Allah tabaraka wa taala. Katika neno hili wanaingia ummati Muhammad wote. Mtume akasema Yahudiyun, sawa yule aliyesikia ujumbe wangu ni Myahudi, wala nasraniyun, wala yule aliyesikia ujumbe wangu na asiusikilize akaufuata ni mnaswara Mkristo. Thumma yamutu wa lam yu'min billadhi ursiltu bihi, kisha akafa na hakuamini ujumbe niliokuja nao mimi, illa kana min ashabin nari, isipokuwa atakuwa ni katika watu wa motoni. Lazima watu wote wamwamini na wamfuate na wamkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi hii ambayo ameipokea Imam al-Bukhari katika namba 153 inafidisha ya kwamba watu wote katika ummati Muhammad wanatakiwa wamwamini mtume na wamfuate Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ni lazima, sio khiari. Na mtu atakayekufa hakumwamini mtume atakwenda motoni, hata kama ataswaliwa na mji mzima. Sio dalili wala sio hoja. Katika Qur'ani Allah amesema katika surati Al-A'raf aya 158. Katika Qur'ani Allah amesema katika surati Al-A'raf aya 158, katika risala yetu haipo hapo. Hiyo utaandika mwenyewe kwa kalamu yako. Allah anasema qul ya ayuhan nasu, Muhammad sema uambie enyi watu. Wanaingia wenye dini na wasiokuwa na dini, wanaume kwa wanawake, wakubwa kwa wadogo. Ya ayuhan nasu, qul ya ayuhan nasu, Muhammad waambie enyi watu, inni rasulullahi ilaykum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Alladhi lahu mulku samawati wal ard, aliyenituma mimi ni yule aliyeumba mbingu na ardhi, mwenye ufalme wa mbingu na ufalme wa ardhi. Kwa Mtume Muhammad ni mtume wa watu wote. Tumefahamiana vizuri. Surat Al-A'raf aya 158. Bali Mtume Muhammad ni mtume wa watu na majini. Katika surati Al-An'am aya 130 Allah akasema, ya ma'shara al-jinni wal-insi, enyi kongamano la majini na wanadamu, enyi mkusanyiko wa majini na mkusanyiko wa wanadamu, alam yatikum rusulun minkum, hivi hawakujilieni mitume miongoni mwenu, yakusuna alaikum ayati, ambao walikuwa wakikusimulieni aya zangu, wayundhirunakum liqaa yaumikum hadha, na walikuwa wakikuonyeni na hii siku ya leo ya kiyama. Qalu shahidna ala anfusina, watasema majini na wanadamu, tumelikubali hilo kwenye nafsi zetu. Walikuja hao mitume walitueleza hayo maneno, lakini basi, lakini watu wanaambiwa haya maneno wakiwa motoni.
Katika surati al-Ahqaf zimekuja aya za msafara wa majini ambao walimkuta mtume anasoma Qur'ani wakamwamini. Suratul Ahqaf aya 29, wa idh sarafna ilayka nafaran min al-jinni yastami'una al-Qur'an falamma hadaruhu qalu ansitu falamma qudiya wallaw ila qaumihim mundhirin qalu ya qaumana inna sami'na kitaban unzila min ba'di Musa. Hawa ni watu majini walikuwa katika kipindi cha Musa, majini wa wakati wa Musa wamemdiriki Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Majini wanaishi umri mrefu kuliko wanadamu. Jini anaweza kuishi mpaka miaka 1000 mpaka 2000. Jini anaweza kuishi yani miaka ile 40 50 ndio miaka ya mtoto hiyo. Jini anaishi miaka mingi sana. Halafu majini pia wamepewa uwezo na Allah, akizeeka anaweza kujifanya kijana. Majini pia wamepewa uwezo na Allah, akishazeeka anaweza kujirudisha kwenye ujana. Na hao ndio wabaya zaidi, wachawi wanawapenda sana hao. Wachawi wanawapenda sana majini wa namna hiyo, kwa sababu wale majini wanakuwa wana uchu. Ndio utakuta likitumwa na mchawi linaozeshwa kabisa hilo. Wewe utakuwa mke wako huyo. Majini yanatumika sana kwenye uchawi yani. Jini kaishafika miaka 500, 700, 800, 900, 1000. Unaelewa vizuri? Sio sisi tukifika miaka 50 tutaabani. 60 ndio kabisa, 80 babu anachechemea, au sio? 90 hasemi vizuri. 100 hatoki ndani. Wenzetu 200 300 kwanza ndo anaanza kuchipuka huyo. Kwa hiyo majini yanaishi umri mrefu sana. Hata watu wa zamani kaumu zitangulia walikuwa wanaishi miaka mingi sana. Si Nuhu alifanya dawa miaka 950. Ni miaka ya dawa, sio umri wake huo. Umri wake mwingine, hiyo ni miaka ya dawa tu hiyo. 950 anafanya dawa. Au nafikiri anafanya dawa amezaliwa. Kwa hiyo yake Nuhu aliishi miaka inaweza kuwa 1000 na ziada huko. Na kuna wazee wake, sio ndio alikuwa mkubwa, kulikuwa na wakubwa zake. Wale ambao walikuwa wanapambana naye, Nuhu akisema na wenyewe wanasema, wanawaambia vijana msimsikilize huyo mtoto mdogo huyo. Hizo lugha hata sasa zilikuwepo. Nuhu anasema, maka Nuhu anajua historia ya yale masanamu, anawaambia wale chipukizi ambao hawajui historia ya yale masanamu, wale wazee wenzake, mwacheni huyo, simsikilize, mjinga mkubwa. Wale walikuwa matukufu wale. Umeshaona? Kwa hiyo watu wa zamani waliishi miaka mingi na majini waliishi miaka mingi. Sasa wale majini walimkuta mtume asoma Qur'ani, wakasimama wakamsikiliza mtume. Wa isarafna ilayka nafara min al-jini, Allah sema kumbuka pindi tumekuletea kundi la majini tukawaelekeza kwako, wakaja wakawa wanakusikiza wanasoma Qur'ani. Walipoisikiza Qur'ani wakaiamini, wakawa wanalia, imani imepanda ya majini wale, wakamkubali mtume wakaingia katika Uislamu. Na ilikuwa majini wa kaumu ya Musa, qul uhi ilayya annahu istama'a nafarun min al-jinni faqalu inna sami'na qur'anan 'ajaban yahdi ila ar-rushd faamanna bihi wa lan nushrika bi rabbina ahada. Majini hapa. Fahamana vizuri. Kwa hiyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni mtume wa wanadamu na ni mtume wa majini. Sawa sawa, eh? Na ni mtume wa watu wote. Na hichi ndio kipengele baadhi ya Wakristo husema Waislamu wanafuga majini. Hakuna Muislamu anafuga majini. Muislamu anayefuga majini sio Muislamu, ni mshirikina. Sasa kwa sababu nyie mnakuwa hamna elimu ya kumjua mshirikina ni nani, kila aliyevaa kofia kwenu Muislamu, kila aliyevaa kanzu kwenu Muislamu, kila anaitwa Shabani Muislamu, anaitwa Abu Muislamu. Sisi twamtambua Muislamu kwa itikadi yake. Mtu anayefuga majini ndani ni mchawi, sio Muislamu. Na tunawapiga vita hawa, na hukumu ya Kiislamu mchawi anakatwa kichwa. Bahati yao tu ni utawala wa kidemokrasia, sio wa Kiislamu. Lakini ungekuwa utawala wa Kiislamu, mchawi anakamatwa kawanga hapa, kichwa kinakwenda tu. Wakiuliwa wawili khalas, wengine wote watahama hapa, au sio?
Sasa Waislamu hawafugi majini wala hawafundishi habari za majini. Majini ni viumbe kama wanadamu, wanaabudu kama wanavyoabudu wanadamu. Kwa hiyo mtu asije akaona kuna kibibi fulani au kibabu kinafuga majini kinasumbua majirani zake akakinasibisha na Uislamu, yule ni mshirikina. Unafahamu vizuri? Kuna shehe mmoja yuko Isevya ana chumba kizima cha majini. Mimi nikakutana naye ametoka Zanzibar kununua mengine. Hatari hapa mjini hapa kuna watu, lakini hatuwataji majina, tunawajua. Hatuwataji majina kwa sababu ya kule kustiri aibu zao. Huenda Allah akajalia wakatubia kabla hawajafa. Tunajua wengi sana hapa mjini wanaofuga majini wako wengi. Na kuna ambao shakufa yale majini watoto wao wameyapokea hawajui kuyatunza. Yanazagaa hovyo mabarabarani, yanasumbua watu. Hata kuna mmoja sisi tulikuwa tunajua kama anafuga majini tangu zamani Kigoma. Akafa yule mzee. Ile nyumba haikai mtu. Kila siku lazima wasome ndio walale. Kama hawajasoma hawalali. Madudu hayana mtu. Madudu hayana mtu na nyumba ya kwao. Sasa nyumba nzuri mpya wataiacha watu. Sawa, tutalala huko wote, tutalala huko. Sasa kwa sababu na wenyewe wanajua kusoma ndio hivyo. Wanasema kabisa shehe, bila kusoma mundani hulali. Ni nyumba ya kuishi. Na huyo mtu alikuwa shekhe tena alhaji. Alikuwa shekhe na alikuwa alhaji. Na kaenda hija sijui mara ngapi huko. Sasa hiyo ni hija hiyo. Tumefahamiana? Tayeb. Kwa hiyo mtu akiitakidi kwamba kuna baadhi ya watu inawafaa kwao kutokufuata sheria ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aelewe ya kwamba hiyo ni itikadi mbaya na inamtoa katika Uislamu na sio itikadi ya Muislamu. Tayeb, tumalizie kitenguzi cha mwisho, an-naqidul ashir, kitenguzi cha 10 katika vitenguzi ambavyo wamekubaliana wanawachuoni wa Kiislamu kwamba Muislamu yoyote atakayefanya moja kati ya hivi Uislamu wake umeharibika na anatakiwa afanye tauba na atoe shahada upya na azimie kutorejea tena kuyafanya yale aliyoyafanya. Al-i'radu an dini Allah ta'ala la yata'allamuhu wa la ya'malu bihi. Al-i'radu an dini Allah ta'ala ni mtu kuipuuza dini ya Allah tabaraka wa taala. Hana mpango na dini, haitaki dini wala haijui dini. La yataallamuhu, hajifundishi dini, hana haja ya kujua kusoma, kusali wala kutawadha. Ye mtu mtu tu. Midamu anaitwa Abdurrahman bas, midamu anaitwa Muhammad bas, midamu anaitwa Fatima, Aisha bas. Wala ya'malu bihi, wala ya'mal bihi, wala haifanyi kazi hiyo dini. Hiyo lamu hapo ile saki, toa dhamma hapo. Wala ya'mal bihi, wala haifanyi kazi hiyo dini. Ni Muislamu tu, hata unafikia hatua humjui. Na Yesu mnaonaga hata siku ya Idi ndio unakuja kumuona jamaa naye kavaa kanzu. Ewa, hivi na wewe kumbe tuko wote. Baki miaka yote wewe hujui kama yule mtu ni Muislamu. Huyo sasa ndo kaja kuswali Idi, baada ya Idi hasali tena mpaka Idi nyingine. Na Idi nyingine ikimkuta kanzu yake chafu ndo basi. Muislamu hajui dini, la yataalamu, hajifundishi dini, wala ya'mal bihi, na wala haifanyi kazi elimu ya dini. I'radi maana yake ni kupuuza, kuiweka kando dini, kutoijali, ndio maana ya i'rad. Tufahamana vizuri eh? Na mtu kumpuuza Allah, kumpuuza Mtume sallallahu alaihi wasallam, kuipuuza dini ya Kiislamu, hataki habari ya dini, hataki kusikia kitu kinaitwa dini kwenye masikio yake. Mradi ni mudi, inatosha kuwa mudi tu. Anasema mpaka wazazi wake walikosea kumpa jina. Anasema wewe unaitwa nani? Mimi naitwa Mudi. Naitwa Mudi au Muhammad? Ah, mimi Mudi.
Maanake ukimuita Muhammad anajulikana kama Muislamu. Na wengine telemu pia wanataka uitoe. Au si? Mmoja alisema mimi naitwa Ado. Kabla Ado ndo nini? Naitwa Ado tu hivyo hivyo. Ado vipi sasa? Yaani baba yako na mama yako waliwaza tuwakuta Ado. Haina maana hiyo. Ah, unajua ile asili yake ni Muhammad. Ndio nikajua la, kumbe ile asili yake ni Muhammad. Kwa hiyo alokubadilisha, mimi mwenyewe nimejibadilisha. Kwa hiyo hutaki wewe hata jina la baba yako na mama yako pia hutaki. Tunafanya toba huko mbele tukijaliwa. Ndio kauli ya vijana wengi kwa hivyo. Allah awaongoze vijana wa Kiislamu. Tufanana vizuri. Kwa hiyo i'radhi ni kuipa mgongo dini, kutojifunza dini, wala kutojua dini, wala kuwa hakuna haja ya kujua dini, wala dini haina thawabu yoyote, dini haina faida. Ukisoma dini utakuwa mchawi mchawi tu, kama wale wanavyosema kwamba ukisoma sana Qur'ani unakuwa mwehu. Ukisoma sana Qur'ani unakuwa mwehu. Au kiasi ndo unakuwa mwehu. Yaani eti huyu jamaa amehuka kwa sababu amesoma sana Qur'ani, si uongo. Watu walihifadhi Qur'ani wadogo na miaka 7, 8, 9. Hawakuwa wehu. Itakuwa huyu jamaa ndo aliyekuwa mwehu. Qur'ani gani? Au Qur'ani ya uchawi? Na hawa mnawaona wengi wamekuwa wehu hawa ni wale ambao wameshindwa masharti ya uganga. Manake katika kanuni zao anapokuja yule jini ambaye unataka kupe uchawi, alafu ukiogopa wewe anakudhuru wewe sasa. Kwa unaanza kuchange pale pale unakuwa mchizi. Ukikiuka masharti unakuwa mwehu. Kwa hiyo inabidi uwe nganga kweli kweli mpaka upate ule uchawi. Sasa unapomuona eti mwalimu wa madrasa akawa mwehu, sio mwehu, kajiroga mwenyewe kwenda kujifundisha mauchawi yamemshinda. Mwalimu wa madrasa atakuwa mwehu kivipi bwana? Huyo sio mwalimu wa madrasa huyo. Huyo mwalimu wa chekechea. Madrasa gani utakuwa mwehu? Yaani kama mimi hapa chini mwehu kwa kusoma Qur'ani. Wakati Qur'ani inatibu wehu. Sasa nitakuwaje mwehu sasa? Haiwezekani. Na wale watu wanaitakidi kwamba ukisoma sana dini unakuwa mchawi. Kwa dini soma kidogo tu. Lakini pia katika itikadi, miongoni mwa mambo sheitani kawapa watu na watu wameyabeba na mpaka leo, ni kwamba watu wamepewa itikadi kwamba elimu ya dini inasomwa na watu maalum. Sio kila mtu anaweza kusoma Qur'an na Sunna. Hapana. Kuna baadhi ya watu ndio wanaweza kusoma. Kuna wengine wakisoma wanadhurika. Wewe unatakiwa uwe maamuma tu. Basi unabakia maamuma sasa. Ah, msi maamuma bwana. Kwa hiyo maamuma unageuzwa tu. Masheikh wanakugeuza wanakutaka wao. Maana hata kuuliza wewe uwezo sababu maamuma wewe. Sheitani akakuletea mlango. Qur'an usisome sana, soma kidogo tu ya kujua kusali basi. Na ukiisoma usiifuatilie kujua inaamrisha nini wala inakataza nini. Na ndio maana utaona watu wengi wanajua kusoma Qur'ani na hawajui imekataza nini wala imeamrisha nini. Nimeweka vizuri? Tayeb. Allah tabaraka wa taala anasema waman adlam mimman dhukira biayati rabbih thumma a'rada anha inna minal mujrimina muntaqimun. Na ni yupi aliyedhalimu mkubwa zaidi kuliko yule mtu ambaye amezipuuza aya zetu? Dhukira biayati rabbih, anatajiwa aya za Mola wake. Bwana Allah amesema hivi, Mtume akasema hivi, Qur'ani imefundisha hivi, Sunna imefundisha hivi, thumma a'rada anha, kisha akayapa mgongo yale mafundisho, akayapuuza yale mafundisho, hasi yaelewe wala hataki kuyasikiliza. Inna minal mujrimina muntaqimun, hakika sisi kwa wale watu waovu wasiopenda kusikiliza maneno ya Allah, wasiopenda kusikiliza maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tutakuwa ni wenye kuadhibu. Naam. Muntaqimuna, intiqamu ni kumwadhibu mtu, kumvamia na kumwadhibu, ndio intiqamu.
Suratu As-Sajda aya 22. Na aya kama hizi kwenye Qur'an ziko nyingi. Katika suratu Taha Allah amesema waqad atainaka min ladunna dhikra, na kwa hakika tumekupatia wewe Muhammad kutoka kwetu ukumbusho. Man a'rada anhu, yoyote ambaye ataupuuza asijifundishe wala asiujue na kuufanyia kazi, fa innahu yahmilu yawma alqiyamati wizra, mtu kama huyo siku ya kiyama atabeba mzigo wa madhambi, khalidina fiha, na atakwenda kuishi katika moto wa jahannama. Wasaa lahum yawma alqiyamati himla, na itakuwa kwao ni mzigo mbaya walioubeba siku ya kiyama, wale wenye kuipuuzia dini na kutokujali kujifundisha dini. Sura Taha aya 99 mpaka 101. Aya kama hizi zipo nyingi ndani ya Qur'an. Tufahamiana vizuri eh? Na aya kama hii pia iko katika Sura Kahf, katika Sura Kahfi aya 57 Allah anasema waman adlama mimman dhukira biayati rabbih fa'arada anha, na nani aliyedhalimu mkubwa muovu mkubwa zaidi kuliko waovu wengine, kuliko yule mtu ambaye dhukira biayati rabbih, anakumbushwa, anatajiwa aya za Mola wake, anaelezwa maneno ya Mola wake, maneno ya mtume wake, fa'arada anha, yeye akayapuuza, hayataki, hajali wala hataki kuyageukia. Wanasiya ma qaddamat yadah, alafu akasahau matendo mabaya aliyokushayatanguliza kwa Allah. Inna ja'alna ala qulubihim akinna, tumefanya ndani ya nyoyo zao kuna viziwizi, kuna kutu zinazuia nyoyo kupata maneno ya Allah. Ay yafqahuhu, inawazuia wasielewe wanachoambiwa. Wa fi adhanihim waqra, na katika masikio yao kuna viziwizi, vizibo, hawaelewi, hawasikii maneno ya Allah wala maneno ya Mtume. Lakini sababu ya kuyapata haya ni wao kupuuza kwamba hawataki dini wala hawana haja ya dini. Kasahau matendo maovu walioyafanya, matendo machafu walioyafanya. Kwa sababu ya kusahau yale maovu, anadumu kuendelea na maovu mengine. Sasa Allah anamwekea kifuniko katika moyo wake. Sawa sawa eh? Inna ja'alna ala qulubihim akinnatan, si tumewafanyia, tumewawekea ndani ya nyoyo zao vifuniko, vizuizi. An yafqahuhu, wanakuwa hawaelewi tena maneno ya Allah wala maneno ya Mtume, hawayaelewi kwa sababu ya ule uovu wao. Mtu anasoma aya, anasoma hadithi na haelewi. Mshangaa. Mimi nakumbuka wallahi, mimi nakumbuka nimesoma Bulughul Marami ilikuwa mwaka 92, 93, 92. Nimesoma Bulughul Marami mwanzo mpaka mwisho, lakini nilikuwa sijui chochote. Nikasoma Riyadhus Salihina, nikasoma tafsiri ya Qur'an kwa mashekhe zetu wale kule Kigoma. Mpaka nimekuja hapa mimi na itikadi kabisa elimu ndio nayo ndio elimu sahihi. Nilipokwenda mimi kusoma, naingia darasani, napewa vitabu vya kusoma Bulughul Marami cha hadithi, tafsiri ya Qur'an. Mimi nawaambia wenzangu, mimi hii nilikuwa naifundisha, leo ndo nakuja kusoma. Mbona kiwango kiko chini sana? Tusoma nini? Kuja kusomeshwa. Ikawa kama naanza upya sasa. Kila mwalimu akisomesha akifika mwisho bila kachanganya ndio changu akikai sawa sawa. Sasa kule nilikuwa nasomaje? Mbona mimi nilikuwa tofauti na sasa hivi? Kagundua kumbe Allah ukiwa muovu anakufunga huoni. Ndio vile viziwizi. Sasa wewe waweza kumshangaa hivi vitabu vyote vya sunna mashehe wengi wanavyo. Sijui Sahih Bukhari, Sahih wote wanavyo, msikiri hawana. Tena mashehe wana maktaba hawa. Lakini kwa sababu ya ule uovu wa uzushi, Allah anaweka viziwizi katika nafsi zao, katika masikio yao. Na mtu akija akamsomea hadithi, wewe ukienda sio mdogo mdogo. Sheikh, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema, wewe unajua hiyo moja, mimi nazo zingine mbili nikuongezee. Utasema tena? Anakuambia mimi nazo zingine mbili, hiyo moja nikusomee na zingine mbili pia nikupe.
Sasa kama unazo mbona uko hivi? Kijana tulia. Kisha maliza mada. Kisha maliza mada. Naendelea tena. Shekhe, mbona unakuwa umevaa isbali? Na Mtume kasema man asbala izarahu. Wewe mimi sijavaa kwa kibri, mimi nimevaa tu. Abubakar mwenyewe alikuwa anaburuza nguo. Abubakar Siddiq alikuwa anaburuza nguo. Itakuwa mimi namfikia Abubakar shekhe? Abubakar Siddiq alikuwa anaburuza nguo, anavaa isbali, inaburuza chini. Na Mtume amwambia Abubakar, wewe haumo. Maana hauna kibri wewe. Na mimi sina kibri shekhe. Mimi sina kibri bwana. Mimi sijavaa kwa kibri. Na wewe ndio unakajua kwako kwa moja, utaendelea kusema hadithi yako sio hiyo hiyo moja, una nyingine? Huna, inabidi ufunge mdomo, unamwacha. Kumbe ziko tele. Lakini yeye kaisoma ile, alafu Allah akamfunga. Hakupata muda wa kufikiria baadhi ya nukta muhimu. Hakupata muda wa kufikiria baadhi ya vipengele muhimu ili viweze kumsaidia. Kwa nini vimezuiliwa kwake? Wanasiya ma qaddamat yadah. Amesahau yale aliyotanguliza katika maasi aliyofanya. Hajafanya tauba katika maasi yake. Allah ni mataufiki na nuru ya ilmu. Tufahamiana vizuri. Tayeb. Wala farqa fi jami'i hadhihi an-nawaqid, fi jami'i hadhihi an-nawaqid, wala hakuna tofauti katika vitenguzi vyote hivi tulivyovisoma. Hakuna tofauti kati ya kitenguzi cha kwanza, cha pili, cha tatu, cha nne, cha tano, cha sita, cha saba, cha nane, cha tisa mpaka cha 10. Mtu akifanya chochote katika hivi vitenguzi hakuna tofauti baina alhazili waljadi, kati ya mtu aliyefanya kwa mzaha na mtu aliyefanya kwa kukusudia. Hamna tofauti. Hamna tofauti baina yule anayefanya kwa mzaha. Si mnajua mzaha? Mzaha unaweza kuwa wa kimaneno, sawa eh? Na matendo ya dhahiri, mzaha. Na kuna mzaha pia wa ishara, kaashiria kwa mdomo, kwa ulimi, kwa macho, kwa baadhi ya isharati, lakini mzaha. Sawa. Sasa hamna tofauti baina ya mtu aliyefanya baina alhazili. Alhazili ni yule mtu ambaye anafanya pasina kukusudia, mzaha mzaha tu, kujifurahisha furahisha, mchezo mchezo. Waljadi, na mtu aliyefanya kwa kukusudia, kaazimia, mimi nafanya moja katika vitenguzi vya Kiislamu, nafanya. Hawa watu hawana tofauti. Walkhaifi, na mtu anayeogopea madaraka yake yatapotea, cheo chake kitapotea, pesa zake zitakwisha, akafanya moja ya vitenguzi vya Uislamu. Hawa watu watatu, aliyefanya kwa mzaha, aliyefanya kwa kukusudia, aliyeogopea mali yake au cheo chake au nafasi yake, hawana tofauti. Illa almukriha, illa almukraha, isipokuwa yule aliyetenzwa nguvu. Katenzwa nguvu na maadui, katenzwa nguvu na makafiri, asipofanya watamuua, asipofanya watamuangamiza, asipofanya watafanya kadha na kadha, basi huyu mukrah, katenzwa nguvu. Sawa sawa eh? Tayeb. Sheikh anasema wa kulluha min a'zami ma yakunu khatara, na vyote hivi vitenguzi vilivyotajwa hapa 10 ndiyo vyenye hatari kubwa zaidi. Hivi vitenguzi 10 vina hatari kubwa zaidi. Wa min akthari ma yakunu wuqu'a, na ndio vyenye kutokea zaidi katika maisha ya watu kwenye jamii zao. Wa min akthari ma yakunu wuqu'a, na ndio vyenye kutokea zaidi katika maisha ya watu wuqu'a. Fayambaghi lilmuslimi, yatakikana kwa muislamu mwanaume na muislamu mwanamke, ayahdharaha, ajitahadharishi na vitenguzi vya Uislamu, wayakhafa minha, na viogope vitenguzi hivyo vya Kiislamu, ala nafsihi, hiyo ni ala, irekebishe, ala nafsihi, aviogopee juu ya nafsi yake. Nifahamiana vizuri eh? Mukrihi, mtu aliyetenzwa nguvu, Allah ameileta dalili kwenye Qur'an ya mtu aliyetenzwa nguvu.
Kuna familia walikamatwa na Makuraishi, familia ya Mzee Yasir. Familia ya Mzee Yasir walikamatwa na Makuraishi baada ya kusilimu. Baba Mzee Yasir mwenyewe, mama yake Yasir ambaye alikuwa Sumaya na mtoto wao Yasir. Wakakamatwa, wakafungwa, wakapigwa. Wakawa wanapigwa sana hawa, wanaadhibiwa sana mpaka warudi katika ukafiri. Mtume akawa akipita akutawadhibiwa, anawaambia asbiru ala Yasir, vumilieni familia ya Yasir, fa inna maw'idakum aljanna, ahadi yenu mbele ya Allah mtakwenda kuingia peponi, baba, mama na mtoto. Basi wakamwadhibu yule mama na mume wake na mtoto wake. Yule Abu Jahali akawa katika miongoni mwa wenye kuadhibu na makafiri wengine. Alipokuwa anamsukuma na kidole, yule mama akamtema mate kwa hasira ya yale mateso anapomfanyia. Mama akamtema mate Sumaya, mtema mate yule akachukua chuma, mkuki wenye ncha, unajua ile nani yale mavyuma yanakuwa na mancha hivi, akamchoma nalo sehemu ya siri kwa nguvu sana. Kafungwa yule mama, kalazwa. Yule akachukua ile akainua kile chuma akamchoma sehemu yake ya siri ya kike, akamuua yule mama pale pale, kifo kibaya sana. Na huyu ndio mwanamke wa kwanza aliyekufa shahidi, Sumaya. Mtoto anashuhudia hilo na mume ashuhudia hilo. Mfamaliza hasira zao, akaenda kwa mume, ukampiga sana yule mzee mpaka naye wakamuua kwa kipigo, sio chumbani, hadharani, na hamna mtu wa kuwaeleza wala wa kuwauliza. Wakamwendea mtoto wakampiga sana, wakamwambia hautaacha kupigwa mpaka umtukane Muhammad mkufuru. Amtukane Muhammad ataachiwa. Basi Ammara Yasir akapata uoga, lakini hali imekuwa ngumu, kipigo kimekuwa kikali sana. Akamtukana Mtume, akazungumza maneno machafu kuhusu Mtume. Wale makafiri wakamwachia, wakafurahi sana, akamtukana Muhammad, wakafurahi sana. Akamwachia yule, akaenda kwa Mtume. Alipokwenda kwa Mtume akamuelezea Mtume hali yake yalomkuta. Mtume sallallahu akamuuliza, vipi wajisikiaje moyo wako? Akamwambia, moyo wangu bado umetulizana na Uislamu kabisa. Yani bado nakuamini kama wewe ni mtume wa Allah na ninaamini anatakiwa kuabudiwa ni Allah peke yake. Mtume akamwambia, wakija tena mara ya pili wakakukamata wakakwambia umtukane, tukana. Mtume kampa nini? Ruhusa ya ikra. Tumefahamiana vizuri? Ndio ikateremka hii aya katika suratul Nahl aya 106. Sawa sawa, ikateremka hiyo aya, man kafara billahi min ba'di imanihi, yote ambaye atamkufuru Allah baada ya kuwa amemwamini Allah, ameingia katika Uislamu, halafu akamkufuru Allah tabaraka wa taala, maana akaingia katika ukafiri na ushirikina. Illa man ukriha, isipokuwa tu anayesamehewa ni yule ambaye ametezwa nguvu, mtezwa nguvu na makafiri, ametezwa nguvu na maadui, wakamtaka atukane, afanye jambo katika mambo ya ukafiri, akafanya kwa sababu ya kutezwa nguvu. Wa qalbuhu mutma'innun bil iman, lakini wakati anafanya moyo wake bado una imani sahihi ya Uislamu na anaitakidi kwamba yale anayoyafanya ni makosa na wala hayafai, na anaamini kwamba Allah ni mmoja na Mtume Muhammad ni mtume wake. Sawa sawa. Walakin man sharaha bil kufri sadra, lakini anaingia katika hukumu ya kuwa kafiri ni yule ambaye kifua chake kimekunjuka katika kukubali ule ukafiri. Kagusiwa tu kidogo naye kafanya. Mwingine hata hajagusiwa wala nini, amesikia tu watu wanasema basi naye kafanya. Manake moyo wake, kifua chake kiko wazi, kimekuwa huru katika kuyafanya yale mambo ya kikafiri. Fa alaihim ghadabullah, bas fa alaihim ghadabun min Allah. Watu kama hawa ambao vifua vyao viko wazi vimepokea, wa juu yao iko ghadhabu ya Allah tabaraka wa taala, wala hum adhabun adhim, na watu kama hawa watakuwa na adhabu kali sana siku ya Kiyama. Na'udhu billahi min mujibati ghadabihi wa alimi iqabihi. Tunamuomba Allah tabaraka wa taala atulinde sisi na wake zetu na watoto wetu na ndugu zetu na Waislamu wenzetu, atulinde na adhabu zake na atulinde na hasira zake.
na atulinde na mateso makali aliyoandaa kwa ajili ya watu waovu. Haya tuliyosoma na haya aliyoyakusanya Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab, na tukawa tumewekea baadhi ya hizi dalili ambazo katika kitabu cha Sheikh kuziweka, na wanawachuoni wamesherehesha kitabu hichi, wanawachuoni wengi sana katika hali ya kuwafahamisha Waislamu waweze kuifahamu dini yao vizuri. Walillahi alhamdu. Na sisi leo tumekimaliza kitabu hichi cha Nawaqidul Islam kilichoandikwa na Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab ibn Sulaiman ibn Ali An-Najdi At-Tamimi An-Najdi. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ameeleza katika hadithi kwamba umma wake Allah ameuondolea makosa na kusahau, sawa na yale ambayo watakuwa watu wametezwa nguvu. Hadithi katika Irwaul Ghalili, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi ya Ibn Abbas anasema inna Allaha wada'a an ummati, inna Allaha wada'a an ummati, hakika Allah tabaraka wa taala amewaondolea umma wangu anil khata'i, yale makosa, an ummati al khata, makosa ya kukosea. Allah amewasamehe umma wangu wanapokosea, wanisiani, na makosa wanayoyafanya kwa kusahau, Allah kawasamehe umma wangu. Wamastukrihu alayhi, na yale wanayotenzwa kwayo nguvu, wanatenzwa nguvu na maadui zao kuyafanya, na wao wakayafanya kwa sababu ya kutenzwa nguvu, na hiyo ndio ikirahi. Ikirahi ni mtu kulazimishwa kufanya jambo ambalo ni kinyume na sheria, na asipofanya ataidhuru nafsi yake, ataimwaga damu yake na ataangamiza maisha yake. Huyu akafanya kwa sababu ya kunusuru maisha yake, Allah tabaraka wa taala amemwekea msamaha na mtu huyo hana madhambi. Tayeb, nadhani hapa takuwa ndio mwisho wa risala yetu hii, na imebakia ni watu wa hifadhi, na tutaingia katika risala nyingine akitufikisha Allah tabaraka wa taala. Allah atuzidishie elimu na atuzidishie fahamu katika dini na pupa ya kupenda elimu ya dini, lakini pia vile vile atujalie kwa wepesi wa kuelewa na wepesi wa kufahamu. Wa sallallahu wa sallim wa baraka ala nabiyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam.